Yes, mambo vipi mtazamaji wa VOT Media, hujambo na karibu. Siku ya hii leo nipo na Kadya. Bana, kuna ile skendo kumhusiana na Chino Wanaman na mrembo huyo kutoka Mwanza. Sijui ilikuwaje. Mambo vipi?
Poa.
Safi kabisa.
Safi.
Unajisikiaje kwanza?
Vizuri, awesome. Najisikia poa.
Kabisa.
Yeah.
Ile issue ya Chino ilikuwaje? Kuna ukweli wote?
Hamna ukweli. Uzushi tu. Yeah, 100%.
Wewe unamjua tu Chino kama nani yani?
Chino Kid najua ni dancer Mario na Daisy anakuja na yeye anaimba. Yeah, that's great.
Lakini kwenye mitandao kuliwaka kwamba Chino amepata peace Mwanza.
Nothing bana, uzushi.
Sawa, mtu ambaye hakufahamu wewe, Kadya, haswa jina lako halisi ni nani?
Ah, mimi naitwa Leocadia Masud. Mwanafunzi form 6. Hapa hapa Mwanza.
Okay. Jitambulishe wewe, yani tukufahamu wewe, wewe kama wewe ni mtu wa aina gani?
Yeah, mimi someone charming, napenda jokes hivyo. Yani marafiki zangu most of them ni boys, yani I'm not interested na girls. Lakini hivyo mimi charming, peace. Nyama tu.
Kwa nini boys sana?
Yani sijui kwenye familia yetu mimi hapa ni first born kwa mama yangu. Kwa hiyo ndugu zangu upande wa baba wengi ni boys. Kwa hiyo nilikuwa used kukaa nao most of the times. That's why nimekuwa yani addicted now most of the time nipo na boys mara nyingi.
Lakini masomo yanaendaje labda?
Ah, safi safi tu, mdogo mdogo, Mungu anasaidia.
Tunatoboa?
Yeah, tunatoboa 100%.
Division ngapi tunapiga?
One hiyo bwana.
Kabisa. Sawa, hivi nikikuona wewe kitu gani huwezi kutembea bila kuwa nacho?
Most of the time, simu.
Simu.
Yeah.
Lazima uwe na simu.
Simu au hela, maybe I'm going somewhere lazima niwe na simu au hela.
Ukiachana na kula pamoja na kutumia simu, kitu gani haiishi siku bila kukifanya?
Kusikiza mziki.
Unasikiza sana mziki?
I like.
Nyimbo za wasanii gani unasikilizaga mara nyingi?
Msanii ambaye sana niko naye Justin Bieber.
Justin Bieber.
Ah.
Kwa nini Justin?
Nampenda tu.
Kabisa.
100.
Unampendaje yani? Hebu tuweke wazi.
Ah, no, so kama nampenda tu kazi zake ni like navutiwa naye. Ananimotivate.
Ukiwa likizo nyumbani, chakula gani huwezi, yani unaweza kupika faster faster sana ili ule ukiwa na njaa?
Cha kwanza kupika faster faster likizo. Nini sasa? Maybe nini? Labda chai.
Chai ndo unaweza kupika haraka haraka. Chai tunapika au tunachemsha?
Tunachemsha sasa ndio inatumia moto. Yeah.
Chai. Sawa. Ukifikia umri au sijui tayari uko na mpenzi, kitu gani hupendi ama hutamani mpenzi wako akifanye kwako?
Kuwa mwongeaji, yani like anaongea sana, no sipendi.
Sisi waandishi wa habari hatuna nafasi kwako.
Ah, sasa yes ni kazi. Huyo mwanaume ambaye anaongea yani every time no. Mimi napenda mwanaume wa kawaida yani like aongei sana, maana mimi naongea. Sasa ikifikia point yeye anaongea na mimi naongea inatokea misunderstandings.
Mwenye pesa au asiyekuwa na pesa?
Mtafutaji.
Mtafutaji?
Yeah.
Chagua kati ya hao wawili, mwenye pesa asiyekuwa na pesa.
Mtafutaji, tutafute wote. Yeah.
Kwa nini wote unataka mtafute?
Yaani tukitafuta wote ina maana mimi nitakuwa na uhuru na kile kitu. Kuliko yeye akiwa na pesa like ananikandamiza. Sasa unajua mtu mwenye pesa, yeah, I have money bana, yeah. Napenda mtafutaji.
Kwa nini usizikute tu zipo pale, yani zimekaa pale yani?
Natural, yani mimi nilivyo ni napenda kutafuta. Kwa hiyo nijikuta zipo yani sijui yani naona kama vile anadharau, yeah. Tutafute wote, tufight wote.
Kijana gani maarufu unamkubali sana?
Kijana maarufu. Sijui nani sasa.
Idris Sultan.
Ah, naona tu kawaida. Ana mambo mengi naye. Yaani anyway, namuona kawaida.
Idris ana mambo mengi, unaona kawaida tu.
Ah, kawaida tu, sawa ni ipo lakini noma.
Mambo gani hayo?
Ah, anyway, potezea, puuzia. Mengi, yani mimi naona sijui kijana maarufu ambaye nipo interested naye sana, sijui.
Msanii labda? Rayvanny?
Ah, no.
Chino Wanaman?
No, nampenda Harmonize Konde.
Harmonize?
Yeah.
Konde Boy.
Nampenda.
Kwa nini unamkubali Konde Boy?
Sijui kwa nini, yani mnyamwezi unajua. Yani hapretend maisha. Mimi napenda mtu ambaye pretend maisha. Like hivyo, yeah, vitu vingi. Rasta, nyama, yeah, hivyo.
Nakubali marasta?
Napenda.
Oya Maushapo Rasta, we uko wapi?
Yaani sio rasta kwamba ni kama nywele tu hivi moja kwa moja, no, lakini ana zile culture za marasta, yani namkubali.
Zipi hizo? Kwani wewe huli nyama?
Nyama nakula. Hivyo tu ni simplify.
Moshi.
Yeah, moshi, smoking weed.
Unakubali moshi?
Yeah. Sio mimi nakubali, lakini napenda sana ambaye anatumia. Yaani wana appreciate, yeah.
Ni moshi mingi sana.
Yeah.
Sawa, kitu kingine ambacho sijakuuliza ni kipi ambacho ungependa kuzungumza na mtu ambaye anakutazama wewe kama mrembo, kama dada? Yeah.
Hujaniuliza na wadogo, napenda watoto.
Unapenda watoto?
Yeah.
Wewe tayari una mtoto?
No.
Ila unapenda watoto?
Watoto sana, yeah.
Kwa hiyo ni wife material wewe.
No bana, napenda tu watoto.
Yaani umejikuta tu unawapenda watoto.
Mimi ndo first born kwa mama yangu, so nimewalea yani, let me say. Yeah.
Na ungependa baadaye usomee kitu gani ama uwe nani?
Mimi nasomea EGM, lakini napenda biashara. Biashara.
Kwa nini hujajikita kwa watoto sasa, labda kufungua NGO za watoto, kusimamia haki zao na vitu vingine kama hivyo?
Hivyo sasa, yani mimi kama upande sawa, 100% napenda watoto, lakini the thing natumia ni hivyo biashara. Ila baadaye maybe insha Allah Mungu akijalia vitajiri vingine.
Leo umekuja na nani?
Nimekuja na Unique.
Ni nani kwako?
My girl, ni kama dada yangu tu. Yeah.
Na unapenda mziki?
Napenda, lakini sio kuimba, no. Napenda kusikiliza.
Napenda kusikiliza.
Yeah.
Itafika siku moja na wewe ukajiingiza kwenye siasa labda?
Hapana.
Kwa nini?
Unajua sasa ni riski sana. Watu wanakufa hivyo, naogopa kufa.
Naogopa kufa. Sawa bana, asante sana kwa time yako.
Ah, thanks pia.
Bana, mimi naitwa Mo_bin_Yusufu na hii ni VOTENT. Siku hii leo nilibahatika kuwa na mrembo. Nimezungumza naye mambo kadha wa kadha, watu wanaokubali, lakini vitu ambavyo anavipenda, ndoto zake na vitu vingine kama hivyo. Usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la VOT_media. Bye bye na asante sana kwa MD6 Mtakatifu.